Wa Misenyi. Waheshimiwa wapendwa wananchi wa Misenyi, nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu na shukurani nyingi sana za dhati, na kwa shukurani pia nyingi kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Yameongelewa mengi yaliyofanyika ndani ya jimbo letu hili la Misenyi, ambalo imempendeza Mungu kwa maendeleo yaliyofanyika katika jimbo letu, ikabadilishwa na jina kutoka jina la Nkenge. Leo tunalo jimbo la Misenyi, jimbo jipya lenye maendeleo lukuki. Makofi mengi kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jimbo letu hili hakuna sekta iliyobaki ambaye serikali ya Daktari Samia haikugusa. Na kwa umuhimu kabisa, hakuna kijiji au kata ambacho akikuguswa na mradi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake. Katika miaka mitano ya serikali ya Daktari Samia tumepokea jumla ya shilingi bilioni 183.3 katika sekta mbalimbali. Hii haijawahi kutokea tangu wilaya hii ianzishwe mwaka 2007. Na hela hizo zimeelekezwa katika sekta mbalimbali. Tukiangalia sekta ya barabara, tumepeleka zaidi ya bilioni 101 katika sekta ya barabara. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Barabara hizo zimejengwa, barabara zilizokuwa zimeshindikana. Taasisi zetu za TARURA, taasisi zetu za TANROADS zimefanya kazi nzuri. Leo wananchi wa Itara wako hapa, walivyoambiwa kuna mkutano wa mbunge, dakika 5 walikuwa wameshapita. Zamani ilikuwa ni ngumu wao kufika hapa Kasambya, uongo kweli? Lakini wananchi wetu wa Gabranga hawajawahi kuona greda hata siku moja. Lakini Daktari Samia amepeleka greda mpaka Gabranga, na wana Gabranga tunakuja kufika mpaka kule mwisho, wote mpate barabara. Lakini wananchi wetu wa Igoma, Bugorora hawajawahi kuona greda hata siku moja. Daktari Samia amefika. Na maeneo mengine mengi ambayo yana kihistoria. Waheshimiwa wananchi wetu, maboresho ya barabara ni mengi. Na sasa kwenye sekta ya barabara katika kijitabu hiki tunaenda kuendelea kuboresha barabara mbalimbali ndani ya jimbo letu. Wanamtukura wanataka kwenda mpaka Minziro, Daktari Samia alishaanza kazi. Lakini na kwenye ilani hii ataendelea kuhakikisha barabara ya Mtukura Minziro inakamilika. Daktari Samia anasema hakuna, ukiwa unaenda Kakunyu kilomita 56 kutoka Mtukura kwenda mpaka Kakunyu, barabara ya kiusalama mpya, usanifu huko unaendelea na upembuzi yakinifu. Anasema barabara yetu ya Kiaka Katoro Ibwera mpaka Kietema tumeanza na kilomita 10 kule, lakini na sasa hivi na sisi tutatengewa bajeti kuanza Kiaka ili tuanze kufaidi rami kuelekea Katoro. Nani kama Daktari Samia? Waheshimiwa wananchi, hii barabara yetu ya kutoka Mtukura mpaka Bukoba mjini, Mheshimiwa Rais anajua wananchi wake kuna ambao walitakiwa kulipwa fidia, muda umeenda. Anasema anarudia usanifu na upembuzi yakinifu. Ikimalizika hii barabara ijengwe kwa kiwango cha barabara 4 kwenda mpaka Bukoba mjini. Hayo ni mabadiliko makubwa ya kimiundombinu ya barabara. Waheshimiwa wananchi, nikiongea machache katika eneo hilo, nihamie kwenye swala la maji. Wamesema viongozi zaidi ya bilioni 41.6 zimeletwa ndani ya jimbo letu kwa ajili ya maji. Na waheshimiwa wananchi, kata 13 ukiangalia Kyaka, Bunazi, Nsunga, Ishozi, Gera, Kitobo, Buyango, Mtukura, kote maji yamepelekwa kule. Na wananchi wetu wale ambao bado ilani hii tunayo miradi 9 ya maji, tuwafikie wana Bugorora, tuwafikie wana Bugandika, tuwafikie wana Ruzinga, tuwafikie wana Mwemage, tuboreshe mradi vizuri na maeneo mengine ambayo miradi ya maji haijafika. Sasa waheshimiwa wananchi, kwa upande wa maji tunahitaji nini kama sio kura zote kwa Chama cha Mapinduzi, kwa nafasi ya Rais Samia, kwa nafasi ya ubunge Kyombo na nafasi ya udiwani kata zote 20. Waheshimiwa viongozi, upande wa afya Mgeni rasmi ameongea, ni historia ndani ya wilaya ya Misenyi. Leo tuna hospitali mpya 4. Mgeni rasmi, tunavyo vituo vya afya vitatu vipya. Kanyigo kimejengwa, Kakunyu kimejengwa, Mtukura tumeshawapelekea fedha. Lakini vituo vyetu vya hapa Bunazi na Kabiairi Vyote vimeboreshwa, vifaa tiba, madawa na watumishi wanaendelea kuletwa. Kwa hiyo tunaona kwamba adhima njema na nia njema ya rais wetu kuendelea kutoa huduma kwa wananchi wake ipo, na yeye ilikuwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili atafanya vizuri zaidi na zaidi, lakini hajaishia hapo. Tumejenga zahanati 7 mpya ambazo zilikuwa hazipo ndani ya jimbo letu. Lakini Rais Samia akasema hapana, wilaya ya Misenyi haina magari ya wagonjwa ya kutosha. Tumeletewa ambulance gari 3 mpya zipo kila sehemu, wagonjwa wanasafirishwa tunapohitaji rufaa. Hayo ni mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba tunapata huduma. Waheshimiwa wananchi, pamoja na hiyo, kwenye ilani hii tunaendelea kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo tutafanya makubwa zaidi. Ndio maana Mheshimiwa Rais hata kwenye barabara alisema ili ufike hospitali ya wilaya na wajengea kilomita 2 za lami kutoka Burembo Kona kwenda mpaka hospitali ya wilaya, na wananchi wa Mshasha watafaidi barabara ya lami, lakini haweze kuishia hapo, maana hiyo lami itaendelea mpaka kule mbele, wananchi wetu wa Bulembo wote wafaidi na waeneo wa Mshasha. Lakini upande wa umeme tumeona vijiji 77 vyote vina umeme, vitongoji 195 umeme upo, bado vitongoji 161. Na rais anasema kwenye ilani hii tunaenda kuweka umeme katika vitongoji vingine 31,000 Tanzania nzima, na hiyo kuhakikisha kwamba vitongoji vya Misenyi vyote tunaviwekea umeme. Waheshimiwa viongozi, kwenye swala la elimu tumepokea fedha nyingi zaidi ya bilioni 17. Tumejengewa shule mpya 10 za sekondari 3, za msingi 7, na kata yetu ya Kasambya ni mnufaika mkubwa wa shule mpya. Wana shule mpya ya sekondari Kasambya, wana shule ya Kabwera, wana shule ya Bunazi B na maeneo mengine. Kwa hiyo mnaona kazi kubwa ambayo Daktari Samia ameendelea kufanya ndani ya maeneo letu. Lakini waheshimiwa wananchi, nitaongea kwa ufupi kwa sababu mambo yanaonekana. Elimu bila ada, tumeletewa zaidi ya bilioni 7.2 katika jimbo letu. Watoto wetu wasome bila kuwa na ada. Lakini rais akasema aboreshe elimu zaidi. Tunajengewa chuo cha wilaya cha VETA katika kata ya Buyango. Watoto wetu wanamaliza kidato cha 4, wanamaliza kidato cha 5, hata wengine darasa la 7. Lazima apate elimu ya ustadi. Na rais amesema chuo kiwepo ndani ya wilaya ya Misenyi ili vijana wetu waweze kupata elimu ya kujikwamua kiuchumi. Dr. Samia oye! Kyombo oye! Madiwani oye! Waheshimiwa wananchi, mawasiliano wilaya ya Misenyi ilikuwa ni changamoto. Leo tumejengewa zaidi ya minara 8 ya mawasiliano. Zaidi ya bilioni 1.9 zimetumika ndani ya jimbo letu. Na eneo letu la Kasambya hapa tumeshajenga mnara mmoja, tunaendelea kuimarisha kujenga minara mingine na maeneo mengine mengi ambayo yamejengewa minara. Lakini tunaona rais alifuta riba kwa mikopo ya 10%. Sasa hivi mikopo inatolewa bila riba kwa makundi yale ya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Huo wote ni upendo wa wananchi wetu, wa rais wetu kwa wananchi wetu. Lakini wananchi niwaambie, Mheshimiwa Rais ameboresha mahusiano mazuri na nchi za jirani. Leo tunaona bomba la mafuta linapita hapa. Watu wamenufaika na bomba la mafuta, wameleta ajira, watu wamelipwa fidia wakaendeleza uchumi wao na mambo mengine katika eneo hilo. Huo ni upendo mkubwa wa rais wetu Daktari Samia. Lakini kwenye kilimo sisi wote ni mashahidi, kahawa ilikuwa imeshashuka bei, lakini leo kahawa inaongelea shilingi 5500. Na mmesikia juzi Mheshimiwa Rais amekuja anaweka timu maalum kuhakikisha zao letu la vanila linainuliwa, tunatafuta soko na wananchi waweze kupata zao lingine mbadala. Huo wote ni upendo wa Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa viongozi, Rais aliposikia wananchi wake kuna changamoto ya kiusalama, aliendelea kuboresha. Wananchi wa Kakunywa wanaweza kuwa ni mashahidi. Kuna maeneo yetu kule wenzetu wa jirani walikuwa wanaingia kule wanaharibu usalama. Rais akasema haiwezekani. Tukaenda Kitaru namba 10 tukaweka depot, kambi ya jeshi. Wananchi wetu sasa wakakunywa wanalala usingizi kwa raha mstarehe, hakuna usumbufu wote unaotokea katika eneo hilo. Lakini waheshimiwa viongozi, usajili wa vitambulisho vya NIDA, wakati mimi naingia madarakani watu 5,000 tu walikuwa wamesajiliwa, lakini leo wananchi 85,000 wamesajiliwa. Ni hatua kubwa, na tunaendelea kufuatilia vitambulisho ambavyo viko tayari, lakini na wengine ambao bado tutaendelea kuwasimamia kuhakikisha kwamba mnapata usajili wa NIDA ili muweze kupata huduma zinazoendana na kitambulisho hicho. Waheshimiwa viongozi, kuna maneno mengine huwa tunaongea wanahisi kwamba hilo mbunge ameliongea labda apendi wananchi wake. Katika utawala wa kisheria, wakati unaingia hapa wilaya ya Misenyi, wananchi walikuwa wakidai haki zao, wanatoka hapa kwenda Bukoba mjini kufuata huduma za mahakama ya wilaya. Watu wanapata shida, wanahangaika, wakienda kule wanakuta kesi zimerundikana. Lakini Rais Samia akasema hapana, ndani ya wilaya ya Misenyi najenga mahakama mpya ya wilaya hapo kwa mkuu wa wilaya ipo. Wananchi wanapata huduma, kila mtu haki yake inatekelezwa kwa wakati. Waheshimiwa wananchi, Rais Samia ameendelea kutupendelea. Tunaona leo alitaja mwenyewe uwanja wa ndege ambao ulikuwa ni historia ya muda mrefu. Yeye akatuma timu akaja ikahakiki ikasema hatuwezi kujenga Mkajumbuti, tusogeze pembeni Kiabajwa. Leo ndani ya ilani hii tunaenda kujenga uwanja wa kimataifa wa Kiabajwa. Wananchi wa Misenyi mnaenda kunufaika. Mji wetu utaendelea kutanuka kuanzia hapa Kyaka, Mshasha, Bugorora mpaka pale Kiabajwa. Nani kama Dr. Samia? Lakini waheshimiwa viongozi, Rais amegusa maeneo mengi. Kwa watumishi amegusa maeneo yote ya kuboresha miundombinu. Na mimi naomba niwaahidi kwa utendaji mwema na upendo alionao rais wetu, nawaomba sana tusimame naye. Wakati wa kumuonyesha kwamba tunasimama naye ni wakati wa sasa, na wenyewe sio pengine, ni kesho kutwa tarehe 29 tunaposimama kumpa kura za ndio zote za wilaya ya Misenyi. Wapo wapiga kura 162,163. Natamani na waomba kwa heshima kubwa tuhakikishe kura zote za Daktari Samia 162,000 zimetosha kwa wilaya ya Misenyi, na Misenyi ibakie kwamba ni kambi rasmi ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Kagera na ndani ya nchi yetu. Mengine ambayo yanahitajika kuboreshwa, naomba niwahakikishie kama mbunge nitayabeba yote, yatafanyiwa kazi. Tunayo sekta ya kilimo, tuna sekta ya uvuvi, tuna sekta ya mawasiliano, lakini kuna wananchi wetu ambao bikoni au mipaka kati ya wakala wa misitu TFS na vijiji vyetu vimesogea. Hiyo ndiyo kazi tunaenda kuifanya. Kuna wananchi wetu wako karibu na hifadhi ambazo wanalima kilimo cha miwa kama kule Bushenya. Tunaenda kuomba Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wetu wanapata sehemu ya kupata kilimo ili watumie uchumi wa kiwanda chetu cha Kagera Sugar kulima kilimo cha miwa waweze kuinuka kiuchumi. Hatuwezi kuwa wilaya ya Misenyi tuna kiwanda kikubwa halafu wananchi wanakosa maeneo ya kulima. Lakini rais najua ni msikivu, anatupenda sana. Maombi haya yakimfikia atayafanyia kazi. Waheshimiwa wananchi, naomba nimalizie kwa kushukuru sana sana waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani, nawashukuru kwa kazi tuliyofanya ndani ya kipindi cha miaka 5. Na ndiyo maana imependeza wananchi hawa kwa asilimia zaidi ya 78 tukarudishwa sisi wote kama tulivyoanza safari ya utumishi kwa wananchi wetu mwaka 2020. Mimi naomba niwatoe wasiwasi madiwani wetu ambao wako kwenye kata zile nne. Naomba wana Kyaka, wana Bugandika, wana Kirimilili, wana Mabara. Mswahili anasema ndege wafananao fanyaje? Ndege wafananao fanyaje? Ndege wafananao fanyaje? Tunawaomba turuke pamoja kata zote 20. Turuke pamoja kata zote 20 tukiwa na rangi ya Chama cha Mapinduzi. Ndipo maendeleo yatakuwepo. Wameongea vizuri waliotangulia. Ukiwa umechanganya changanya na mtu huyo utakayemleta atakosa wa kuteta naye, atakosa wa kupanga naye, na hiyo iko wazi. Na waomba ilani ya Chama cha Mapinduzi katika taifa letu haina mbadala. Kwa hiyo mtuvushe wote 20 madiwani, mvushe mbunge na madiwani wetu wa viti maalum wavuke, tukiwa na kinara wetu rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari hoi! Daktari Samia hoi! Madiwani hoi! Kyombo hoi!